Jina langu Mwalimu Glory Venus Mpua. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu ainuliwe juu sana. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu sana kunipatia kazi nzuri kwa habari ya watoto na vijana. Tuko Arusha, Yesu ametupanda pale kwenye udongo mzuri sana kwa habari ya kijana, hasa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume matai kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake. Haleluya! Lakini pia ni mchungaji wa kanisa la mahali tunachunga kule Gambosh. Yesu amekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninamshukuru Mungu sana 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 kunipanda kwenye udongo mzuri. Tuko na huduma ya injili kwa watoto, hasa wale wa mazingira magumu ya rohoni. Tofautisha mazingira magumu ya mwilini na ya rohoni, vitu vile tofauti. Mazingira magumu ya mwilini, labda ada, chakula, hivyo vitu tu vinavyohusu na mwili. Lakini mazingira ya rohoni, sisi tuko na wale vijana ambao imekuwa ni changamoto. Wakati mwingine wametengwa kabisa na jamii, wametengwa kabisa na familia zao, maisha yao yameharibika kabisa. Watu wao wa karibu hawaoni thamani yao tena, hawaoni. Bwana akasema kwamba Glory, ninakusimika kwenye hii huduma ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hasa hasa mtoto wa kiume. Wakati nikiwa nikihojiana na Mungu, wakati ananipa huo mzigo, ni muda mrefu. Huu ni mwaka wa 29. Tuko na watoto wa mazingira magumu ya rohoni, lakini tukiwa tumesimamishwa sana kwa habari ya mtoto wa kiume. Yule mtoto ambaye ameshindikana kabisa, tuko nao jamani, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Huu ni mwaka wa 29, wanafunguliwa na wanarejeshwa mashuleni, wanarudi mashuleni. Wakati mwingine kama tunakuwa tuna nafasi tunalipa ada za mashuleni, lakini wakati mwingine tumeshindwa, tunakamatana na wazazi au walezi, tunachangishana hivyo hivyo, watoto wanakwenda mashuleni, vijana wanakwenda mashuleni. Wale wa mazingira magumu kabisa, ameshirikishwa uchawi toka akiwa mdogo, huyo tunamwambia habari za Yesu. Ameshirikishwa bangi, pombe, yani vile vyote unavyoviona kwamba hivi ni vitu hatarishi kwa mtoto wa kiume na wa kike. Sisi Bwana ametuita, lakini kubwa zaidi tuko kwa habari ya mtoto wa kiume, na tunao ushahidi wamefunguliwa, tunao ushahidi wamerudi mashuleni, tunao ushahidi wengine wanamaliza mwaka huu chuo kikuu. Tunamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Wakati mwingine huu mwito kuupokea ilikuwa ni ngumu mno, kwa sababu kwa mfano mimi Mwalimu Glory, hata wakati bado sijasimikwa kuwa mchungaji, sijawekewa mikono, kwa sababu utaratibu wa makanisa mengi paka usimikwe na paka uwekewe mikono na wale wa ngazi za juu. Wakati bado sijawekewa mikono, yani watu walikuwa wanakuja kunihoji, wananiambia mbona umetamani kuwa na hii huduma ngumu namna hii? Yani ni kama vile walikuwa nafikiri kwamba ninatumia akili zangu na ufahamu wangu. Nakumbuka nikiwa kama na miaka 23, 24, mdogo mdogo tu. Wengi wakajua kwamba labda nipelekwe kwanza chuo, nikitoka chuo kwa habari ya Biblia kuna wakati tafika mahali labda ninatumia akili zangu. Kweli nikapelekwa chuo, nimekaa nimesoma Bible School miaka 3 na nikasoma certificate miaka 4. Wakati nikisoma certificate nimesomea Arusha Mount Meru University. Sasa wakati nikiwa pale, wengi walijua kwamba kwenye hiyo miaka mpaka miaka 30 ndo namaliza 31, labda nitakata tamaa na huu mwito. Hapana, mimi nilivyotoka tu chuoni nimemaliza certificate yangu, nilivyorudi mtaani ni watu wengi. Kwanza nilihama maeneo, Pili, watu wengi wakawa wanajua kwamba mimi yani tayari hapo sitaweza, labda tu nikubali kuwekewa mikono ili niwe mchungaji nikachunge kanisa katika huo umri wa miaka 30, 31. Lakini cha ajabu mimi mwenyewe kwanza nikawa naogopa. Unajua hii huduma ni ngumu sana, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel hii. Huduma ni ngumu mno. Wengi sana walijua kwamba sitafika hapa nilipofika, na hata mpaka sasa bado wengine wananihesabia siku, wananiambia kuna siku vijana watakuja kukuua, kuna siku vijana watakuja kukukata shingo, kuna siku sasa mimi Glory sifanye kazi ya Mungu, nafanya kazi na Mungu. Haleluya. Ya, nafanya kazi na Mungu. Nikiwa nafanya kazi na Mungu, Mungu ndo mwenye hawa watu. Kwa hata kama tunawakuta wako vijiweni, tunawakuta wanafanya lile na lile hivyo, kwa sababu Mungu yule aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu, huyo ndo yuko ndani yangu. Hivyo anawarudisha. Anawarudisha kwa upendo, anawarudisha kwa heshima zote, kwa sababu mtoto wake Yesu Kristo aliwafia msalabani, yote yakawa yameisha. Kwa hiyo wakati ule wengi kanisa linajua kwamba nitakubali kuwekewa mikono, na imefika mahali mimi mwenyewe nikasema ni purukushani, purukushani. Ehe, sio kitu cha kawaida. Na ingekuwa ni ufahamu wangu hii huduma nisingefika hapa nilipofika. Lakini ni mwito kutoka kwenye kiuno cha baba yangu, nikaja kwenye tumbo la mama yangu, nilikuwa na vinasaba vya utumishi huu, kwa hiyo siogopi. Baada ya kumaliza certificate, sasa natakiwa kwenda kuwekewa mikono kuwa mchungaji. Hapo sasa Mungu akaniambia, wewe nimekupeleka chuo ili kwamba urudi uhakikishe kwamba unawafikia vijana na kwenye vijiwe vya wabangi na kwenye vijiwe vya nini, unahakikisha kwamba umeshawafanya kuwa wana wangu. Leo hii mbona unataka kwenda kuchunga kanisa? Ikawa ni mabishano pale. Sasa wakati tukibishana na ile sauti ya Mungu, mtoto mmoja alitoka Dar es Salaam, alikuwa mtoto wa kiume, alikuwa amepanda ungo wa kichawi. Mimi niko ndani asubuhi saa 2 ya asubuhi, nikasikia kishindo kikubwa sana ndani ya juu ya pawa langu la bati, mahali ambako nilikuwa nimepangisha. Natoka nje, nilichelewa kutoka nje kwa sababu nilikuwa naogopa kwamba hiki kishindo ni kishindo cha aina gani. Lakini kumbe natoka nje, waandishi wa habari wameshafika. Kulikuwa kuna redio moja kunaitwa Radio Sunrise kwa pale Arusha. Wale wahudumu wa pale Radio Sunrise wakawa wamefika pale, bado na vyombo vya sheria vikawa vimefika pale. Sasa baada ya mimi kufungua tu mlango, mtoto yule, maana nilikuta anashambuliwa. Kwa hiyo nikamvuta kama miaka 8, miaka 9, nikamvuta nikamtupia ndani. Nilipomtupia ndani ndo tukaanza mahojiano naye sasa. Wa saa hiyo na vyombo vya usalama viko, waandishi wa habari wanang'ang'ana sana kuingia ndani. Sasa nashukuru Mungu kuna askari mmoja akaonyesha msimamo kwamba huyu ni mtoto, hamwezi kuchukua tukio tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo tukabaki kwanza tuna mhoji kule ndani. Tulikataa kabisa, hakutolewa picha isipokuwa alikuja kutolewa sauti. Sauti tu, yani walikuja kuchukua audio. Sura kama sura tuligoma kama mwalimu, lakini pia pamoja na vyombo vya usalama tulikataa. Miaka 8 kwenda miaka 9 ni mdogo sana. Kumhoji akasema kwamba mimi nimetoka Dar es Salaam, hatumjui kabisa, na anaongea Kiswahili cha Dar es Salaam. Mimi nimetoka Dar es Salaam, unaenda wapi? Sema naenda kuwatawaza wenzangu kuzimu ambao maana mimi ni prince, kwa hiyo nina madaraka na nina fimbo ya prince hii hapa. Kwa hiyo nakwenda kuwatawaza wenzangu ambao tulikuwa tumewavuna kutoka makanisani. Kwa hiyo tumewapeleka wako kule. Wewe sasa hivi ni saa ngapi? Akasema sijui. Haya, kwa nini umefika mahali hapa? Akasema hata mimi sijui ni nini kimenishusha hapa. Yuko na ule ungo wake. Sunrise Radio wanatamani, wale waandishi wa habari wanatamani kupiga picha ule ungo, lakini tayari vyombo vya sheria viko pale, tayari tumewadhibiti hawa, yani hatukuwa na ushahidi wowote isipokuwa baadaye tuliwaruhusu wakafanya mahojiano. Utasikia sauti yangu na utasikia sauti ya ule mtoto. Kwa hiyo hapakuwa na video.
Sasa wakati tunafanya mahojiano na ule mtoto akasema namba za mamangu nazo kichwani, akatoa namba za mama yake. Sisi tukampigia simu mama yake. Kumpigia simu mama yake, mama yake akasema kwamba mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko shuleni. Okay, yuko shuleni, darasa la ngapi? La tatu. Hebu nenda kahakikisha. Kufika pale mkuu wa shule akamwambia fulani yuko darasani. Mkuu wa shule akasema kwamba sisi tuna mtoto wetu hapa. Yule mtoto tukamuuliza kwamba mbona kule wanasema kwamba uko pale? Akasema pale nimeacha picha. Pale nimeacha picha. Kwa hiyo oji ndo mimi hapa, ila pale nimeacha picha. Sasa akatuambia waambieni kwamba tunakuja na huyu muhusika, alafu tuone, mara huko amebaki na kimvuli tu. Hasa tulipowakomalia kuambia kwamba sisi tuna mtoto mwenyewe anaitwa fulani yuko hapa, na tukawapatia na simu, ongeeni na mtoto wetu, walibaki wameshangaa. Ghafla wakati wamemshikilia yule wa kule, kile kimvuli kikawa kimeyeyuka mikononi mwao. Kwa hiyo hawakuwa naye tena. Kwa wao ndo wakafunga safari kuja mpaka Arusha kuja kumuona mtoto wao. Hapo ndipo Mungu aliponiambia hii ndo kazi ninayokupatia kwa habari ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Haya ndo mazingira magumu ya rohoni ya mtoto kama wewe. Jamani, yani huwa siishi kuzungumza habari za huyo kijana, maana sasa ni kijana, siishi kuzungumza, maana alikuja akamaliza form 4 vizuri, yuko kwanza darasa la 3 mpaka la 7 tuko naye, form 1 mpaka form 4 tuko naye. Alikuja kukwama, amefaulu kabisa kwenda 5 na 6, hivyo likatokea la kutokea pale, lakini anaendelea vizuri kabisa na tunamrudishia Mungu utukufu. Hapo sasa ndipo nilipoambiwa kwamba hakikisha kwamba hii ndo huduma yako. Sasa wakati ninaambiwa hii ndo huduma yako, yule mtoto alikuwa na shanga 50 tumboni. Kwa hiyo tukaanza kumtapisha. Wakati tumesimama na maombi ya kumtapisha zile shanga, alitapika na kumbuka shanga 4. Alivyotapika shanga 4, akaniangalia kwa huzuni, mtoto wa miaka 8 miaka 9, kwa huzuni sana akaniambia, mwalimu, buriani. Hatukujua maana ya hiyo buriani ni nini. Tulivyofunga safari mimi, maana tulikuwa tumemweka pembeni kidogo, hatukumchanganya na watoto wengine. Kwa hiyo mimi nipande haisi kurudi wapi? Kurudi kule kambini kwa watoto wengine. Hapo njiani ninamuona huyo kijana yuko mbele yangu, alikuwa bado mtoto, yuko mbele yangu. Nikamwambia dereva haisi, simama nishuke, lakini dereva haisi ni mbishi. Matokeo yake ya yote akaenda kuvaa gari nyingine. Kwa hiyo watu wengi walikufa kwenye ile haisi, na kulikuwa kuna mama wajawazito walikuwa wanaenda kujifungua. Kweli waliumia sana, mataya walivunjika. Mimi nilikuwa nimekaa mbele ya haisi, nilichomekwa kule ndani. Bwana kanitunza pale, Bwana kanilinda pale. Haisi ilikuwa ni chapati kabisa. Sasa dereva wakati ameshachomoka konda, anasema kwenye hiki kiti kuna dada yuko hapo. Hivyo maskari wamefika, matrafiki na nini, ikabidi waanze sasa kubomoa ile nini ile haisi kwa kule mbele. Sasa wakati wanahangaika kunivuta, maana pia nilikuwa nakosa hewa, wakati wanahangaika kunivuta ndo walinikunja mguu wangu wa kushoto ukawa umekunjika namna hii, kwa ukabana kabisa, hauwezi yani huu mfupa wa kuanzia kwenye goti kushuka chini ukawa umepinda kabisa, umepinda kabisa. Kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Hatimaye yule mtoto akaja akaanza kucheka. Sasa simu zangu zote zilikuwa zimesha haribika kabisa kwenye ile ajali. Kwa hiyo sikuwa na mtu tena hata wa nyumbani, hata mtu yoyote ile hamna. Tulivyopelekwa hospitali ya pale Tengeru, napata ufahamu niko pale, maana hata sikuwa na ufahamu tena, sikuwa nakumbuka chochote kile. Napata ufahamu niko mbali kidogo na Arusha mjini, simu zote zimevunjika vunjika. Hakuna namna yoyote ile ya ndugu jamaa na marafiki kuniona. Aha, nikakumbuka kuna mtu mmoja ambaye namfahamu. Aha, wale maaskari walipokuja matrafiki kuchukua maelezo, ndo nikawaambia tafadhali, namfahamu mtu fulani yuko makao makuu, kwa hiyo nilikuwa naomba mnitafutie. Kwa hiyo wakaenda wakamtafuta, walivyompata ndo wakasema unamfahamu Glory? Akasema ndio, ni mtu wangu wa karibu, ni mdogo wangu. Akasema sasa yuko mahali fulani amepata ajali na hana msaada wowote. Kwa hiyo yule ndugu ndo akawa amewapigia simu, alikuwa na namba moja.
tu ya rafiki yangu mmoja, ndo akampigia simu akamwambia, unajua dadako yuko wapi? Yuko Tengeru 1 2 3, nimepata taarifa pale kituo cha polisi. Ndo kuja sasa kuja kuniona, mguu umepinda kabisa. Wakati natolewa pale Tengeru kupelekwa Mount Meru kwa ajili ya kwenda kuvunja mguu, nikakumbuka neno moja. Biblia inasema kwamba kabla Yesu hajafa alikataa kuvunjwa miguu, akasema hapana mifupa kuvunjika. Na mimi nikatumia hilo neno, nahitajika kwenda Manyoni kwa ajili ya semina pale. Nilienda na mguu ukiwa hivyo hivyo, nilienda nikahubiri, nikamaliza kuhubiri nikarudi. Uone sasa vile mtoto wa kiume yule kijana yule mtoto baadaye tunaenda kumuona akasema umepona, si nilikwambia buriani? Umeona maana ya buriani? Umepona, una bahati. Nikamwambia yaani utatoka huko, utatoka huko. Kwa hiyo si kwamba mwito ulikuwa ni rahisi, si kwamba mwito ulikuwa ni hapana, hapana, hapana. Mwito ni mgumu sana. Hapa nilipo kwa habari ya watoto, mguu ndo huo uliopinda kwa ajili ya huyo kijana, lakini pia mguu huo ulikuja ukachoma moto na msichana. Lakini hapo hapo kiuno nina ili nisimame kwa muda hata kwenye mkutano, nina mkanda ambao huwa ninafunga mkanda kutoka hospitali ya KCMC Moshi, hivyo wanafahamu sana hilo tukio. Nilikuwa nakwenda mahali, bahati mbaya au tu vile Mungu alikuwa anataka kunifundisha tena, nikawa namuona yule msichana mahali tunakoenda kumhudumia yuko mbele, akaangusha pikipiki, nikawa nimevunjika, kiuno kimetawanyika kabisa. Lakini pia nina changamoto ya uti wa mgongo, nilikamatwa na vijana wakati nikihubiri injili, nikapigwa pakawa pamechanika. Lakini pia kwenye mbavu za mkono watu ukigusa hapa, hiyo mbavu unaiona vile ilivyo, na yenyewe nilikamatwa na vijana nikawa hivyo. Ila napenda mimi na wana wangu tunakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Shetani, pisha nipite na watoto wangu, pisha nipite na watoto wangu katika jina la Yesu, pisha nipite. Hawa ni wana wa kifalme, hawa ni wana wa kifalme. Pisha nipite, pisha nipite, pisha nipite katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kutoa hesabu zangu mbele ya Baba yangu wa mbinguni kwamba nimeumaliza mwendo, nimepiga vita vilivyo vizuri. Haleluya! Nakupenda na kujali na kuthamini. Karibu kufuatilia masomo na Mwalimu Glory Meena.